Yo, ebana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena Bongo5 kwa ajili ya kupata exclusive interview na leo ninaye Chinga. By the way, mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5. Tumempata Chinga kwa ajili ya kupiga story nyingi sana kuhusiana na maisha yake ya mziki, lakini story nyingine ambazo ziko pia nje ya mziki kama zipo, na pia yeye aweze kujibu vitu mbalimbali ambao mashabiki wanakuwa wakijiuliza maswali navyo. Ibraah, inakuwaje Chinga?
Bwana kwaje brother?
Uko vizuri?
Ah, tuko vizuri.
Bwana za kitambo.
Safi, nashukuru Mungu. Yeah.
Harakati za mziki?
Sasa hivi kidogo tumesimama simama kidogo, lakini vitu tumesofa, vitu vinafanya vizuri sababu tunajua mwezi mtukufu. Kwa tuko na somo zetu.
Unafunga lakini.
Yeah.
Last time nilikuja hapa siku hujafunga.
Hapana, mimi siwezi kutokufunga. Yaani ukifika mwezi mtukufu lazima nifunge. Yeah.
Basi hongera sana mahali.
Shukran sana.
Bana, Rara fanya vizuri YouTube, katika platform zote. Rara, kwa nini Rara? Rara ni nini kwanza?
Rara ni jina la mwanamke. Yeah. Nimeliimba kama jina la mwanamke. Na wimbo wangu so nimemsifia mwanamke, nimembembeleza. Yes.
Yako. Okay, sawa. Ibraah, of course mimi niingie kwenye jina la Rara. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanajibu labda kuna Rara pia Rayvanny alishai kutoa, inaitwa Rara kwenye EP yake ya New Chui, lakini pia tumemwona Ibraah akatoa Rara. Hii pale hakuna uhusiano wowote au kuna chochote ambacho labda stories zinafanana au ni vitu kama
Hamna chochote ambacho kinafanana. Ni bro, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, waga najitahidi kuwa creator wa kitu changu ambacho nahitaji kukitoa, so sihitaji mziki wangu kufanana na mtu yoyote, na ukifuatilia mziki wangu waga ufananage na mtu, yani ukisikia Ibraah utajua huyu ni Ibraah na huyu mtu mwingine na mtu mwingine. So far vitu vinafanya vizuri, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sawa. Ukizungumzia kuhusiana na muziki wa Ibraah kweli umekuwa kitofauti sana, na hata yani kuna sauti fulani au ladha fulani ukisikia unajua kabisa huyu ni Chinga. Ni kitu gani ambacho kinakufanya uweze kusimama kwenye misingi yako na bila kupelekwa na upepo? Tumeona watu wametoa, of course ulitoa mambo ya mapiano na vitu kama hivyo, lakini kubadilisha melodi yako haijai kubadilika. Ni nini ambacho umekilenga na kitu gani ambacho kinakufanya ustick kwenye melodi yako?
Mi naamini kuimba kama Ibraah kuliko kuimba kama mtu mwingine kwa sababu ndo kumenifanya nikafika hapa nilipofika. Yeah. Wasanii wako wengi. Sometimes wengine wasanii wakitoka waga wanakopi mtu, lakini Ibraah amebaki kuwa ni Ibraah yule yule ambaye ametoka na sound yake kwamba huyu ni Ibraah na mpaka leo ni Ibraah pia. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwa ujanja wangu. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ibraah ni moja ya wasanii ambao Harmonize anawa appreciate sana na waga anawasifu live, sio kukwepesha, anaandika kabisa Ibraah na anaandika ya kwake kama anataka kuandika. Mbali na mziki, unahisi ni kitu gani ambacho Harmonize anakikubali kutoka kwa Ibraah?
Labda ni appreciate tu yani kwa sababu mtu apewe tu anachostahiki kupewa, right? Yeah, ukimzungumzia Harmonize kwangu ni mtu ambaye ameplay part kubwa sana katika maisha yangu. Na ni mtu ambaye ana deserve pia kufanya hivyo kwa sababu anasifia alichokitengeneza. Right. So bila Harmonize huenda leo usingemsikia Ibraah na wala usingemuona Ibraah. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kupata mtu ambaye hana kinyongo na mimi. Yeah, japokuwa ananiona nakuwa, lakini ni mtu ambaye ana amani kwamba yes, nilichokitengeneza kinakuwa zaidi. Yes, I'm proud.
Sawa, mbali na Harmonize kukiona kitu ambacho kiko mbele yako, lakini wanasemaga usipojikubali wewe hata watu hawawezi kukubali. Ibraah ni mtu wa namna gani kwenye ukizungumzia kwa upande wa kazi? Hem, jidefine wewe kwa maneno matatu au manne.
Mimi ni mtu ambaye anapenda sana kazi. Yeah, kwa sababu huwa ni mtu ambaye nina hofu sana ninapotengeneza kitu changu, huwa napenda kutengeneza kitu ambacho mtu akisikia aone yes, kijana alikaa chini aka create kitu. Ya, ndio maana hata ukiangalia nyimbo zangu unaona kabisa yes, kweli kijana ana safari. Haimbi akashuka tena chini. Ya mimi naelekea ninakoelekea na nitafika, yes of course. Yeah.
Jina lako lilikuwepo ni moja wa wasanii ambao wamechukua mirabaha mikubwa na watu wakaaminishwa kwamba ni Ibraah ni mmoja wa wasanii anasikilizwa sana. Sio kuaminishwa, ndo ukweli, lakini kwenye tuzo haukuonekana. Tunataka tuanzie hapo. Hukupeleka jina au jina lilipelekwa alafu baadaye hukuelewa kinachoendelea?
Mimi nadhani nichukue nafasi hii nikiwa kama kijana wa Tanzania nishukuru serikali kwa sababu serikali imeonyesha kutujali kwa upande mwingine wasanii na kutufanya tujihisi ni wafahari sana kwa sababu muziki wetu utaingia mtaani, watu watachambua muziki, watapiga kura. So mimi nishukuru serikali kwa upande ambao iliniona, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa upande mwingine pia wameonekana wenzangu. So far nadhani mwakani itakuwa ni wakati mzuri wa kuchukua tunzo nyingi kwa sababu nitakuwa nishafanya vitu vingi vikubwa.
Yeah.
Sasa hivi unaamini hujafanya vitu vingi vikubwa?
Of course nimefanya vingi vikubwa, lakini ndo mwanzo, tuzo ndo zimeanza, lakini tutoe tu shukrani kwa serikali kwa sababu hasa kila kitu upate wewe ndugu.
Ah, sawa, sasa hujanijibu swali langu kwamba ulipeleka jina ndugu yangu.
Unataka nikujibu nini basi? Yeah, of course tulipeleka jina, labda wao vigezo ambavyo walihitaji havikutimia labda, yes.
Okay, sawa. Wakati unapeleka jina ulipeleka kwenye kipengele kipi?
Ah, sasa huyo ni meneja.
Ni ano wewe unajua wewe.
Meneja ndo anajua alipeleka kwenye vipengele vipi. Yes.
Na baada ya kuona jina halipo ulifuatilia kufuatilia?
Siwezi kufuatilia kwa sababu nishapeleka jina, nataka nifuatilie tena nifuatilie nini?
Okay, sawa. Na nahisi baada ya hizo kutoka, Harmonize alijaribu kuandika kitu chake Instagram kwa ajili ya kukupa moyo na kukuambia usikate tamaa.
Yeah.
Mimi naamini kuna mazingira uliyaonyesha mpaka Harmonize kuandika vile. Ulikuwa unajifeel tofauti. I know.
No bro, anajua ni kiasi gani na love naye, anajua ni kiasi gani na anajua ni kiasi gani ananipenda na ananikubali kwamba mdogo wangu ni yes of course. So huenda ili kuna kitu alijisikia labda. Yeah, lakini kwa upande wangu mimi niko sawa kabisa. So mimi nilitamani mpaka niende, lakini kwa bahati mbaya nilikuwa na safari. Kwa natamani niende nikawapongeze wasanii wenzangu, kwani wasanii wenzangu wanachukua tunzo wapongezi. Yes. Lakini nilikuwa na safari, kuna vitu nilifuatilia kidogo. So far kila kitu kitakaa sawa na vimekaa sawa zaidi pia.
Okay. Sawa.
Yeah.
Ukiwa kama msanii wa Bongo Flava na ndo tuzo ambazo zimeanzishwa, kwa sababu tumekaa muda mrefu hatuna tuzo, zimekuja. Una bahati kama kijana umekuja kwenye mziki, ndo unaanza mziki, tuzo zinaanza. Lakini pia kuna watu ambao hawazifagilii kabisa hizi tuzo za kibongo bongo. Ukiwa kama msanii unajua tuzo zina thamani gani na zina umuhimu gani kwenye kazi yako. Tuanzie hapo. Kuna watu wanazitaka, kuna watu hawazitaki. Wewe ungeambiwa Ibraah, jaribu kuwashauri wasanii wenzio wafanye nini ili tuzo iweze kusupport, ungewaambia nini?
Unajua serikali mpaka imeamua kuweka hicho kitu, it means kwamba wameona kwamba tukianzia hapa itakuwa sawa zaidi. So anapotokea mtu akaona tunzo za Tanzania hazimfai, labda niseme labda basi yeye sio Mtanzania labda au sijajua, yani sijajua yeye ameona amejiona kwa engo gani, right? Lakini ni nzuri sana kama tungeisupport wote kwa sababu ni kitu chetu. Unajua kinapotokea kitu chako, no matter watu wamefanya nini, umefanya vitu vingapi, no matter watu unajiona aje, lakini cha kwetu ni cha kwetu. Yeah, ni cha Tanzania basi ni cha Tanzania wote. Yeah.
Kweli. Ukiwa kama msanii wa Bongo Flava, nataka nimtolee mfano mmoja wa wasanii ambao mko kwenye career moja ya Bongo Flava, Diamond, ambapo alisema yeye kwanza hataki kushindanishwa kibongo bongo, yeye anataka kushindana kimataifa zaidi. Ni wazo zuri of course kama msanii, lakini nyie kama wasanii na wewe ukiwa kama msanii, kwako wewe inakupa motisha yote kwamba na mimi nipambane nishindane tuzo kimataifa nikiwa mkubwa na achana za kibongo, au wewe ilikupa picha gani kwenye kichwa chako?
Sasa hayo ni maono yake, lakini kwa upande wangu mimi naamini mkubwa yoyote aanzagi kukua tu mbele, anaanzaga kukua kwao, kuwa na thamani kwao, ndo anaendelea ana deserve kwenda sehemu nyingine pia. Kama hauwezi kutukuza cha kwako, sidhani kama ina make sense pia, lakini tuache iwe ni kwa mtazamo wa mtu mwingine, lakini
Zungumzeni general.
yeah.
Kwa hiyo ni general ni kwamba
Yani kifupi ni cha kwetu ni cha kwetu, alafu cha watu wengine ni cha watu wengine, na kama itatokea kufika huko basi utafika, lakini sio vizuri kukiona cha nyumbani kama haudeserve kushiriki kwenye kitu cha nyumbani. Sidhani kama ina make sense, lakini labda kwa upande wake yeye aliyoona hivyo, kwa sababu hakuwa msanii mmoja, walikuwa wengi. Tunaona mtu anajitoa, mwingine mimi sifanyi hichi, ni kuzifanya tunzo zionekane kama hazina nguvu. Sio njia nzuri kwa upande wetu. Yeah.
okay, sawa. Unapata picha gani ukiambiwa labda kijana mwenzio ana miaka chini ya 25 maybe, sawa, alafu ana date labda na mwanamke ana miaka 40 au zaidi ya 40?
Inategemea na yeye mwenyewe kaona nini.
Wewe kwa mfano ikija kwenye akili yako,
Kwenye akili yangu mimi, yani mimi ndo ni date na mtu wa hivyo.
yani ukisikia hivyo unakuwaje?
Sasa mimi siwezi kujisikia chochote, itakuwa tu nimesikia kwa sababu
Wewe unaweza?
inategemea na huyo mtu ana faida gani huko. Yani yeye amefuata nini? Sababu wanasemaga mapenzi sio umri. Je, kama kalizika huko alikoenda, wewe utamfanyaje? Utamwambia atoke?
Wewe unaweza?
Utamridhisha?
Ah, no.
So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, hivyo vitu kama vitatokea kwa watu wengine, yani naweza nini?
Yeah. Ah, unaweza? Unaweza kudate na mtu wa wewe umri wako alafu miaka labda 40 na hivi.
Inategemea.
Unaweza jibu ni moja au hapana?
Ndio maana nakwambia inategemea, kwa sababu nikikwambia naweza basi isitokee kitu ambacho mimi nahitaji.
Inategemea na nini?
Inategemea na huyo mtu mwenyewe yukoje. Yes, yani iko vipi, yani imekaa kaaje, inategemea na situation ilivyo, yes.
Sawa. Umekiona kitu ambacho labda nakiandika Miriam Odemba kwenye mitandao ya kijamii kuhusu wewe?
Hapana.
Ngoja nikusomee. Inasema, my love, my only wish is that you could see yourself through my eyes. Only then could you realize just how much you mean to me and how much I love you. You are and always will be my everything. Darling Ibraah, promised I will always love you and never let go. Nakupenda kichizi mwana love. Hiyo ni posti ya kwanza ya Miriam Odemba ambayo mimi sijafungua zingine. Hii ni posti ambayo inaonyesha Miriam Odemba anakupenda sana.
Yeah, asante.
Umeiona?
Yeah, nimeiona hapo ulivyonionyesha.
Wewe kwani wewe umemblock Miriam? Ngoja niangalie kama umemfollow hujamfollow. Odemba, Odemba.
Tanzania bwana.
Odemba huyo hapa. Ibraah, umemfollow?
Yeah, of course nimemfollow.
Hujaona kitu alichopost?
She's my sister na ni dada yangu, yes, of course.
Hujaona alichopost?
Nimekiona alichopost. Sasa kwani mtu kumpenda mtu ni vibaya?
Mimi nauliza swali tu ngataka kwako nijibu.
Na mimi nakuuliza, kwani mtu kumpenda mtu ni vibaya?
Ile umekiona?
Yes, nimekiona ulivyonionyesha.
Sawa, okay, unakichukuliaje kile?
Ni kitu kikubwa pia. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sio kila mtu ndo anapataga bahati ya kupendwa.
Yes, ya kupendwa.
Yeah.
Yeah. Wewe unamwambia nini Miriam Odemba nakusikia sasa hivi kwamba amekwambia anakupenda na wewe hujamjibu chochote? Mimi naomba umjibu kupitia kamera ya Bongo5.
Namwambia asante sana, asante kwa upendo wako, nakupenda pia.
Unampenda pia. Una uwezo wa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Miriam Odemba?
Hapana.
Huna uwezo wa kuwa kwenye mahusiano na Miriam Odemba?
Kwani nimejibu nini hapa brother?
Ajibu ndio.
Yeah, nimejibu.
Ni kwa sababu gani huwezi kuwa kwenye mahusiano na Miriam Odemba na ni mwanamke?
Kwa sababu huenda bado sijapata hata nafasi ya kukaa naye, sijapata nafasi ya kuzungumza naye vitu kama hivi vinavyohusiana na mapenzi, kwa sababu mapenzi ina matter kwenye vitu vingi, right? Sio tu mapenzi tu, kuna mawasiliano, kuna maelewano. Je, mna mechi vipi? Okay, ana dream gani? Mimi nina ndoto gani? So lazima mkae chini mjue kwamba huyu anaelekea wapi, huyu anaelekea wapi. So sijapata hiyo nafasi.
Kwa wewe watu wakizungumza kama anatengeneza kiki kupitia Ibraah unaichukuliaje?
Ni vizuri kwa sababu sio yeye tu, wapo wengine ambao wanamzungumzia Ibraah ili nao kupata kiki pia. So
Kwa maana hiyo jibu lako ni kwamba Miriam Odemba anamzungumzia Ibraah apate kiki.
No, mimi sijamaanisha hivyo. Ndio maana ulivyoniambia anakupenda nikasema okay, thank you so much, na mimi nampenda pia kwa sababu anayekupenda na wewe mpende.
Okay.
Yes.
Unaamini ni kiki au kweli?
Sijajua zaidi, lakini kama nitapata nafasi nitamuulizia zaidi. Yeah.
Kama ukipata nafasi?
Kama nikipata nafasi nitamuulizia zaidi.
Labda ni kwa nini? Kwa sababu imechukua muda karibia wiki mbili I think. Kwa nini unahisi kwa nini hujapata time ya kumuulizia?
Sijapata muda wa kuongea naye kwa sababu pia niko busy na album pia. Nataka huu mwezi ukiisha, kwa sababu imetoka Rara nafanya vizuri, lakini mwezi pia ukiisha nataka niachie album kwa sababu najiona ni muongo, kwa sababu nishaahidi mashabiki zangu kwa muda mrefu album alafu haitoki. So niko busy sana na album. Yeah.
So unahisi ukiongea na Odemba alafu baadhi ya vitu vikawa umevielewa wewe kutokana na vitu ambavyo unavitaka kwenye mahusiano yako, uko tayari kuwa kwenye mahusiano na Miriam Odemba?
Mimi nakuwa na mahusiano na mwanamke yeyote ambaye atakuwa ni muelewa, atanielewa, atajua Ibraah anahitaji nini na kwa wakati gani.
Kwa maana hiyo inawezekana kumbe.
Si ni mwanamke kwani ni wa kiume yule?
Yes. Yes, inawezekana.
So ni maelewano tu.
Yeah, okay.
Ila sijapata time ya kuzungumza naye kuhusu mapenzi. Sija, na si, yani sina, si, kwa sababu hayuko Tanzania na mimi sina muda sana wa kukaa huko kwenye masimu kuzungumza na watu vitu vingi, niko busy sana.
Okay. Okay.
So kama nitapata time nitaongea naye, lakini sio kwa mwezi huu pia, kwa sababu huu mwezi ni mwezi ambao hauhitaji makorofi makorofi. Yeah.
Okay, sawa. Wewe unawachukuliaje watu ambao wanasema labda Ibraah anaenda kuwa Marioo na vitu kama hivyo?
Mimi kuwa Marioo, Marioo hamjui kwani?
Marioo ni mtu anayelelewa.
Marioo si Marioo, wewe mjui Marioo?
Sio msanii huyu. Marioo ni kijana mdogo ambaye analelewa.
Tuheshimiane. Tuheshimiane bwana ungwana.
Sasa si ni wajibu sasa kwamba kijana mdogo analelewa na mtu mzima anaitwa Mario.
Mi siwezi kulelewa, na hata kama ningetoka na mtu mzima, sio kama angenilea, kwani mimi ni mwanae?
Ah, no, si ndio kuelewa.
Sasa unanileaje?
Mtu mzima amekuzidi tayari, anakuzidi mpaka maamuzi, vitu vingi kapitia.
Sasa sisi hata dini yetu ya Kiislamu ili mtume wetu alioa mtu ambaye amemzidi umri, kwa mtume alikuwa analelewa.
Kwa maana hiyo dadangu Miriam Demba tunaweka tiki ya blue kwamba Ibraah yuko clear kuhusiana na hiki. Ni kuongea naye tu.
Sasa huyo sasa ni wewe.
Yeah.
Wewe ndio unasema mimi niko clear, lakini mimi sijaongea chochote. Waungwana mnamuona anavyoongea. Msije mkasema wakusikia unavyoongea pointi zako.
Okay.
Yeah.
So pia Ibraah tuko naye kwa ajili ya kupata mastori mengi sana kuhusiana na maisha yake ya mziki, lakini pia nje ya mziki. Of course, moja ya kitu ambacho mimi nilitaka kumuuliza pia Ibraah ni kwamba tumeziona comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Ibraah pamoja na Harmonize, ni kwamba imekuwa ni ngumu sana hata Harmonize kusupport kazi za wasanii wake, mfano Ibraah na wasanii wengine, ni kwa sababu sasa hivi yuko busy sana kuposti aweke sawa swala la mahusiano yake na bibie Kajala. Kwa sababu niko na Ibraah hapa, mimi nataka kujua comment yake ni ipi kuhusiana na hizi ambao wanadamu wanajaribu kujaji.
Unajua swala la mapenzi ya pogo tu, alafu wanakwambia na ndo ikogo hivyo yani. Mimi kwa mimi ninavyoamini, mtu unayempenda hafananagi na kitu chochote, kwa sababu yeye ndo unampenda yani. Yeye ndo unaweza kumwambia kitu chochote kuliko mtu mwingine. So ni vizuri mtu akaangalia akaheshimu hisia zake kuliko kuangalia watu wanasema nini. Yes. Yeah.
Ni sahihi. Kwa hiyo Harmonize kuna nguvu kaipunguza kwenye kwa support yenyewe.
Hamna, mimi sijaona nguvu yote ambayo amepunguza, kwa sababu mimi nimetoa kazi yangu mpaka leo inazidi kwenda tu. Sijui leo iko trend namba ngapi. Mimi sijui hata, kwa sababu YouTube kwenyewe muda wake wa kuingia ni mchache.
Hata ufuatilie.
Nadhani mtu wa digital ndo anafuatilia sana. Mimi sishafanya kazi, nimewachia mashabiki zangu, wao ndo wanajua tunahitaji kuifikisha wapi kazi, kwa sababu wataipenda kiasi gani, ni mashabiki zangu.
Sawa, kuna kipindi watu walikuwa wanajaribu kuposti kwenye mitandao kwamba jamani, aliyo karibu na Harmonize amnyang'anye simu, apunguze kuposti vitu hivi. Mara nyingi tumemwona Ibraah yuko na Harmonize gym, yuko naye wapi, wanapiga story, wanafanya gym, na alafu baada ya dakika kadhaa tunao Harmonize anaposti. Ukiwa naye waga anazungumzia nini hivi vitu kuhusiana na consequences zinazopitia, anasemaje Konde?
Sijawahi kukaa naye sana nikaongea naye kiundani zaidi, lakini ninachojua ni kwamba anampenda anayempenda.
Nani? Miriam?
Ndugu yangu.
Mtu
Simu inaita, ni mambo ya biashara ndugu yangu, si wafanya biashara.
Afanya biashara makopa juu shekhe.
Jamani, hapa kuna kopa jamani hapa.
Kopa zile hapo Ibraah.
Jamani.
Eh?
Hongwana. Dunia ina mambo kweli kweli. Ni anampenda anayempenda. So mimi napenda sana kuheshimu hisia za mtu na tuache mtu anachofanya, anachoona anaridhika na moyo wake, kwa sababu furaha waga wanakuambiaga siku zote furaha utafutie, unajitafutia mwenyewe. So mwache atafute furaha yake na yeye ajihisi kwamba yuko duniani. Yes, of course.
Ya, kuna namna fulani unamuona kama amebadilika labda kuwa kawaida kama siku zote kuhusiana na hiko ambayo kinamsumbua?
No, haja change, lakini kiasi unamuona kabisa mtu kwamba kuna kitu ana, yani kwa sababu mimi bro, mimi sikufichi, mimi ni mtu ambaye ukimdisappoint Konde Boy ya 1% mimi nakudisappoint masaa yote ambayo yanaendelea duniani yani. Sijui unanielewa. So napoona tu kidogo anakuwa na asili ya huzuni, labda kuna kitu anahitaji anakosa, najisikia vibaya kwa sababu ni brother yangu, ni mtu ambaye anahitaji kuona na focus zaidi na vitu vingine. Right, so binafsi mimi najisikia unyonge kwa sababu naona bro ana hivyo yani, yes.
Kwa maana hiyo Ibraah unamdisappoint mtu maisha yako yote. Kwa maana hiyo ile issue ambayo ilikuwa inaendelea na Rayvany still kwako bado ipo.
Da, kama ugomvi upo na ugomvi hauwezagi kuishaga kirahisi rahisi. Kama upo na wao na ugomvi wao wanao, na mimi ugomvi upo, kwa nini uishe?
Kama mbwai mbwai.
Yes, sasa kwani vipi? Ila ni easy yani, kama vitu ambavyo vishapitaga vishapita, kwa sababu tulikumbushana kipindi ambacho tulikumbushana.
Okay, sawa. Nimezungumza kwa sababu nimeona hata juzi Mac Voice, msanii ambaye yuko chini ya Rayvany, ameimba Sara na watu wanajaribu kuiweka kama Sara huyu wa Harmonize. Ndio hivyo watu wanavyoitafasiri. Hii umeisikia ile?
Kuna emoji lile limefanyaga hivi, lile limepigaga zipu lile. Yeah, of course Zara imetoka. We mtu wangu ambao unanitazama sasa hivi, na kama ulikuwa bado hujapita YouTube, pita YouTube, nenda ka enjoy Chupa. Chupa ni kali, amazing yani. So kama ulikuwa bado umechelewa kusikiza sound, pia nenda Audiomack, Boomplay, Spotify, Popote, yani same digital platform yote, Deezer, kila sehemu nyimbo ipo. Nenda ukaenjoy mziki mzuri kwa sababu mimi sijaja kuimba ili nikuboe. So nenda kaenjoy mziki mzuri, maneno mazuri. So big time, yeah.
Sawa. Mimi leo niko na Ibraah kiudaku zaidi, naweza nikasema kimbea sana, kwa sababu nataka nijue baadhi ya vitu ambavyo hatuvifahamu kuhusu na Ibraah. Ingawa amekuwa mgumu sana kunijibu direct, ananipiga piga chenga, lakini kwa sababu yuko na mimi, mimi naamini kuna vitu tutapata tukiwa kama mfuatiliaji, utapata baadhi ya dondoo tu kiki anachojibu Ibraah. Ibraah, kwa sasa hivi najua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini utanijibu tu kwa ajili ya, kwa sababu ndo unatakiwa kuulizwa, unatakiwa ujibu. Uko kwenye mahusiano sasa?
Hapana. Bado sina mahusiano yani. Yes, yes, of course.
Yeah, okay. Ni labda ni nini sababu? Kijana mkubwa sasa hivi nahisi hata dini yako pia iruhusu kwa umri huu.
Mimi nadhani sababu sio ujana ukubwa, sababu sio nini, kwa sababu pia tukikimbilia tu tukiangalia ujana tunaweza tukachukua tu mtu limradi mtu pia baadaye kaja kuleta shida pia tukamchukia hata Mungu aloweka hizo sheria za kwamba inabidi uoe ukiwa na umri fulani. Cha msingi ni kuangalia hisia zako, unahitaji mtu wa aina gani, ni mtu gani ambaye unaweza kujenga naye familia, ni mtu gani ambaye anaweza kuwa karibu yako akushauri, na je kama atakushauri atakushauri nini? Yes, of course.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unasubiria time ifike.
Yeah, nasubiria time ifike kama atapatikana huyo ambaye naona kabisa huyo anakidhi, anaendana na maisha yangu. Yeah, ni sawa.
Okay, sawa. Mimi naamini wewe na Kajala ni washikaji kwa sababu alishawahi kuwa hapa. Ni marafiki.
Hapana, mimi sijawahi kuwa na urafiki na Kajala hata.
Kweli?
Sikumbuki hata siku kama sijawahi kuongea naye hata kwenye simu.
Wakati yuko na Harmonize lakini ulikuwa unaongea naye.
Sikumbuki.
Kwa maana wewe hujawahi hata kuzungumza naye kabisa.
Na kuzungumza naye nishawahi kuzungumza naye, labda nimewakuta kwenye gari, labda pale, labda nataka kuongea na bro, labda lazima nimsalimie kwa sababu ni shame.
Okay.
Ni mtu ambaye namheshimu kwa upande mwingine, so mimi sihitaji mazoea na mashemeji, nitampigia simu nitaongea naye nini?
Utaongea naye kwa
Yeah. Nitaongea naye nini? Yes.
Okay, ungeambiwa labda ujaribu kuzungumza na Kajala.
Mimi nadhani yeye mwenyewe anaona, right? So sio yeye sio mtoto unajua. Yeah, sio mtoto na siwezi kumuongelea hisia zake pia kwa sababu yeye ni yeye na mtu mwingine ni mtu mwingine. So
Jaribu kuongelea kiume na kama mtu mzima.
aangalie kwa upande wake tu. Mimi siwezi kuongelea vitu vya watu zaidi hivyo. Mnauliza maswali mengi kuhusu hao watu.
Umemshauri
Kwa nini wewe usiniulize mambo ya muziki?
twende tunazungumzia tumetoka na tunaenda. Nimekwambia niko kimbia zaidi leo.
Kukimbia? Ah, kwa unataka nikae shortcut zaidi. Okay, niko mzee shortcut hapa.
Ah, no.
Eh. Haya ni mambo ya Kajala na Harmonize, tumeachana nayo.
Imepigwa shortcut hiyo. Okay, sawa. Ibraah, mimi nahisi tuingie kwenye swala la muziki wa Bongo Flava kidogo tugusie, kwa sababu hivi pia tumevizungumza sana. Muziki wa Bongo Flava na tumeona matuzo yanakuja, tumeona miraba inakuja. Ukiwa kama kijana naye kitu unasikia. Wasanii wengine walikuwa kwenye game, je, kuona hata swala la miraba wewe umekutana nalo. Mimi nataka kuzungumzia in short kuhusiana na Bongo Flava, unaiona wapi na nini ambacho kuja mbele?
Of course mi Bongo Flava naiona mbali kwa sababu vipaji vinazaliwa kila siku. Ha, tunaimba sana. Sasa kwa nini Bongo Flava tuione chini? Bongo Flava tunaiona mbali. Tunaiona ikikua zaidi. Yes, of course. Yeah.
Tumeona wasanii wenzetu na show sana za kimataifa na of course Harmonize alifanya show pia, na pia wasanii wa Nigeria walifanya show tofauti. Umejifunza vitu vingi sana. Nini ambacho nahisi kinatakiwa kitiliwe mkazo zaidi na vitu gani ambavyo unahisi kwa ili Bongo Flava iweze kuwa kubwa tunatakiwa kuviacha? Ni utoto mwingi sana, ni nini?
Always mimi naweza nikasema ni mambo ya makiki kiki sometimes. So kwa sababu kiki ziko mara mbili, msanii unaweza ukawa na kiki zikujenge au zikubomoe.
Yeah.
Of course mimi si follow kiki. Na ndio maana unaonaga hata zinaponifuataga waga na kaaga kama sipogo.
Okay.
Right, mimi sio mtu wa kiki. Naamini sana kupitia ambacho ninacho na naamini nina vingi vya kuonesha watu kuliko hata hivyo ambavyo wao wanahitaji kuviona.
Sure.
Yes. So mimi nadhani ni kufocus tu na kazi, kufanya mziki ambao mtu unamgusa, kufanya kitu kizuri.
Okay.
Yes, right.
Sawa, moja ya kitu pia ambacho sana ni kwamba wasanii wengi wa kibongo bongo waga wanakwama hata kimataifa. Tumeona kina Wizkid wanavyofanya kule collab na kina Justin Bieber na vitu, muziki wao unakuwa mkubwa sana. Kitu ambacho kinakwamisha sana kwa Bongo Flava yetu lugha. Watu wanajaribu kudiscuss kwamba huenda lugha ya Kiswahili wenzetu kule hawaielewi sana. Lugha pia inawezekana ni sababu. Kwa kuwa wewe unaweza ukalizungumzia ukasema kwamba inawezekana ni kweli kwa sababu wewe ni msanii au sio kweli, lugha haiwezi kuwa chanzo.
Ni sio inawezekana ni kweli, yani ni ukweli ambao unaonekana kwa sababu Of course hata wa Nigeria pia wana lugha yao, ni kwamba wanaimba lugha yao, wanaimba Kiingereza, watu wakisikia wanaelewa kwamba wameimba nini. So we have to change, yani inabidi tuonyeshe kwamba na sisi tunaweza kufanya kitu cha tofauti ili kitu chetu kikue. So kwa sababu tumekaa hapo kwa muda mrefu sana, so tunahitaji na sisi kidogo tu. Yes, of course.
Sawa, kwako wewe sasa umeanza kuchukua reaction gani? Labda nimeanza kutoa ngoma za Kiingereza tupu, labda nimeanza kufanya nini?
Mimi nadhani albamu inayofuata kwanza ni prove kwanza Tanzania. Yes, nionyeshe kwanza Watanzania kwamba yes, of course, nyumbani hapa mimi nimetimiza, hamna kitu ambacho sijawahi fanya. Alafu ndo nianze vizuri kufocus na kitu ambacho nahitaji kufocus nacho. Yes.
Sawa, kuna kipindi ulisifia sana album ya Harmonize kwamba ni moja, sio moja, ni album bora kwa sasa Afrika. Lakini wabongo walikusikia na walikuelewa, ila baada ya kwenye masuala ya matuzo na nini, hata kuchukua ile labda ya album bora haikuweza kuchukua. Unahisi kuna kitu watu wakikiona kwenye album ya Harmonize au ni wapi ambao unahisi labda kuna chanzo?
Sijajua waliangalia vigezo gani, lakini of course tukizungumzia album kali huwezi kuitoa albamu ya Harmonize kwa sababu amefanya vitu vingi tofauti, ameimba story, yani ukisikiza albamu mpaka mwisho unajua yes kaimba story yani. Yeah, so sijui waliangalia vigezo gani. Yeah.
Sawa. Ibra, mimi nahisi tumalizie na moja tu. Mimi nataka jingo ya mdomo.
Mdomo.
Yes, ya Harmonize.
Ah, video bado haijatoka mdomo. Harmonize video unatoa lini?
Mtoa video hiyo bwana.
Oh baby, I don't even understand. Nahisi kama umenifanyia limbwa Thailand, mapenzi sishangai. Yeah, my lady, I don't wanna one night stand. Mi kwako chizi ni shadata, takupenda till I die. Maana unanipa mawe wengenge, mala picho mala mwe mwengenge, kajaji muna kite tenge, ili mradi uchokozi. Oh, na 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 na, macho yanatazama mbingu, mikono ishafunga na pingu, kibaridi uko nje kuna wingu, mina mwagaga machozi.
Mwanangu, shout out sana kwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5. Tumepata interview nzuri sana na Ibraah. Baadhi ya vitu amevizungumzia kiunaga ubaga, lakini kuna vitu Ibraah ametupiga piga chenga, sio mbaya sana. Mimi nahisi umemuelewa kwa sababu amesema hataki kuvizungumzia sana kwa sababu mwisho wa siku hataki kuvipa airtime sana, au sio mzee wangu? Mimi naitwa Elmando, Instagram pia Elmando. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata interview na update nyingi sana kuhusiana na masuala ya burudani na kila kitu. Ciao.